Lake tulielezea kwenye darasa kwamba mwanamke kuswali nyumbani ni bora kuliko kuswali msikiti wa Maka. Tulizungumza kwamba mwanamke kuswali msikitini nyumbani ni bora kuliko kuswali msikitini. Bal hata kule nyumbani mwanamke atafautiana ile sehemu atakao kuswali. Mathalan, kule nyumbani kawaida kuna room, sijui kisha kuna nini, kisha kuna sitting room, sijui kuna nini. Sawa? Mwanamke kuswali sitting room thawabu zake ni tofauti na kuswali chumbani. Mwanamke aswalio sitting room na mwanamke aswalio chumbani kwake thawabu pia ni tofauti. Akiswali chumbani ana thawabu nyingi kuliko kuswali sitting room. Kwa nini? Kwa sababu sitting room ni chumba, kuna uwezekano wa mtu kuweza kufanya nini? Kuingia. Lakini atakayekuja ataingia chumbani? Yaani mtu aje mpaka nyumbani kwako, ameingia sitting room bado tu yeye amekuja mpaka na chumbani, utamhesabu huyo mtu ni nani? Ha? Hana heshima. Uje tu. Haifanyiki namna hiyo. Hata kama ni mzazi na mtoto utasikia ma uko niko chumbani nije, au sio? Ameingia, akiingia amepita sitting room ule moja kwa moja mpaka chumbani. Haifanywi namna hiyo. Sasa je, mwanamke kuswali nyumbani na kuswali msikitini bora? Si tumejua pale nyumbani, pale pale nyumbani kuswali sitting room na chumbani kwake bora kuswali wapi? Haya, je, mwanamke kuswali nyumbani sasa, si sitting, si chumbani, nyumbani hapo sitting room na msikitini thawabu zaidi nyumbani ni wapi? Sasa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam swala moja kwa swala ngapi? Jibu, usiogope. Swala moja ya msikiti Shibu kwa swala ngapi ya msikiti wa Mtume? Ha? Alfu. Sawa? Swala alfu. Sasa mwanamke uko Madina akiswali msikiti wa Mtume atapata swala alfu. Akiswali nyumbani kwake atapata swala nga moja. Swala moja ya msikiti Shibu na swala moja ya msikiti wa Maka ngapi? Ha? Laki 3,000. Maka iliyoko Garissa huko. 3,000 moja kwa laki. Mzee ukaenda Maka ukaenda ukatafuta misare, usikose kuswali msikitini. Laki baba, swala moja ya Shibu kwa swala laki ya kule huko. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kupendekeza wanawake waswali majumbani alisema, alimwambia mwanamke, swala yako kuswali nyumbani kwako ni bora kuliko hata kuswali msikitini wangu.
Sasa je, atapata thawabu zaidi ya ile? Bila shaka. Akiswali nyumbani kwa kufuata hadithi ya Mtume swalla sallam, zile zile zitamfikishia kule. Kwani aliweka thawabu zile za msikitini nani kule? Allah. Na alotueleza kwamba kule kumewekwa thawabu nani? Na alomwambia mwanamke kwamba thawabu za nyumbani kushinda kule nani? Mtume. Kwa hiyo Mungu hawezi kukupa, lakini wanawake tu wapenda. Wanawake wapenda kule kutoka kwenda misikitini. Kama thawabu mwanamke ataka, wallahi tarawehe aswali nyumbani, tahajjud aswali nyumbani, qiyamul layl aswali nyumbani. Ikiwa masala ya kupenda ahlan, lakini ikiwa masala ataka thawabu, hakuna thawabu nyingi kama mwanamke kuswali nyumbani kwake, tena chumbani. Nisikize vizuri. Ikiwa masala kwa mwanamke ataka nini? Thawabu, ni aswali nyumbani, tena wapi? Chumbani. Umefahamu bosi? Naam.